So Team Strong, haki usipite hii video kama uko Gulf countries. Huyu mwenye mnaona hapa ni Riziki. Riziki by the way alikuwa Saudi Arabia, alafu akashikwa na cervical cancer akakuja Kenya. Kukuja Kenya hata hajakaa guys. Ni kama hiyo cervical cancer yake ilikuwa imefika stage 4. She finally rested. Na ndio maana niliwaambia guys, ukisikia unaona hizo vyoo za Waarabu, unaweza enda upate yes, hii ni safi kabisa, hii ni safi kabisa, nitakuwa nakalia. Kumbe hujui kama iko na ma infection, ukikalia utashikwa na ma infection. Hizo ma infection they can occur to something else. So guys, what I'm begging you, kama unafanya kazi Saudi Arabia Gulf, usikalie hizo choo. You are not the first one in that house. Maybe kama mmehamia kwa nyumba mpya yenye imejengwa newly builded, hiyo iko sawa. Lakini kama ati umeenda umepata nyumba ni mzee, ati unaona choo ni safi, unasema utakuwa unakalia, please I beg you, msikalie hizo vyoo. Na kitu ingine, usioshe kasusu na sabuni inanuka. Kasusu inafaa kuoshwa na kitambaa plain. Usioshe katamu yako na ati sabuni inanuka, unataka usikie vizuri. No. And I've seen a lot of Kenyans eti mnaambiwa muweke kitunguu saumu, sijui mnaambiwa muweke nini, wengine ati juu ya dry spell unaambiwa uweke cucumber, uweke carrot. My friend, utajiletea infection, utajiletea cancer. You never know, cancer inaletangwa na hizo vitu. Hmm? So manze, inauma sana. This is not the first one naona amekuja ametoka Gulf na cancer. I have a friend of mine mwingine tulimzikanga alikuanga wa Kakamega. Hmm? Imagine alienda akakuja na breast cancer. Mwingine sijui alikuja na ya tumbo, sijui ilikuwa inaitwa aje, ni kama tumbo yake ilikuwa na growth. So kukuja hapa hata hakukaa akakufa. So I'm still doing my investigation nione ni climate inaweza kuwa ina affect Wakenya wetu huko Gulf, ama ni chakula inaweza kuwa ina affect Wakenya wetu, ama ni nini? What do you think inaweza kuwa inaletea Wakenya wetu shida? Ati mtu anafika Kenya anakufa on the spot. And guys, saa zingine nakaanga hivi najiuliza, nikiwa Saudi Arabia guys, I used to have headache like every day. Nilikuwa na hizo saa nakunywa a lot of maji. In fact, mimi nikiwa Saudi ni kama nilikuwa tu nakunywa maji peke yake na matunda, lakini kichwa ilikuwa inaniuma, sijawahi jua ni kwa nini. Haya guys, again, kama uko na shida ya kifua na uko Saudi Arabia, chukua olive oil, chukua asali na uchukue kandimu yako, usqueeze yako kasupu ukunywe, hata kunywa kama dawa 1 times 3, 1 times 3. Kwa Waarabu hakukosangi asali, mandimu na olive oil. Hata hiyo olive oil unaweza ikunywa peke yake kama unasikia kifua. Na kama unapiga manguo mapasi manguo mingi, kunywa maziwa tafadhali, hata kama ni ile ya kukoroga, koroga ukunywe maziwa my friend. Na kuna kitu inaitwa mukaifu, kuna kitu ile ya kuleta baridi. Najua utasikia joto, ufanye nini, useme ai, wacha nifungulie hii. My friend, I almost died because of that thing. Nilikuwa natoa nguo zote na si unajua umetoka huku Kenya, umeenda huko hujazoeana na hiyo climate ya huko. So mimi ni ule mtu wa kusweat. Nilikuwa natoa nguo zote, nafungulia hiyo kitu, nasikia vizuri. I almost ended up in hospital. My friend, I was in an emergency. Nilipelekwa emergency juu ya hiyo kitu. Ha? So be very careful na hiyo kitu inaitwa mkaivu. Alafu hizi detergents zenye mnatumia Saudi Arabia, be very careful with them. Ati kila saa unaona unaambiwa weka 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 Clorox kwa vyombo. Unaweka Clorox. My friend, ukiambiwa uweke Clorox kwa vyombo, jifanye umeweka na usiweke. Imagine niliona mwingine amekuliwa, imemkula hiyo Clorox mpaka huku kuna vidonda. Kwa nini kuna vidonda? Eish! Na bado anaendelea.
Hapana. Na ukiona ikikuja huku nje, si ni kumaanisha huku ndani imemkula kabisa, imemkula kabisa. Kai. And again guys, ukuwe makini, kuna hii kitu inaitwa heater. Hiyo kitu ni ya kufanya maji ikuwe moto. Hiyo kitu inalipukanga saa zingine. Yaani ukiwa tu Gulf, mimi nakuomba tu ukae kwa maombi, kaa na Mungu, tembea na Mungu kila mahali popote. Tena hawa watu, my friend, wanaendeshanga gari ni kama wazimu. Unapata gari inapelekwa mwendo wa ni kama risasi. So unaomba tu kila saa unaomba. Kitu ingine, machakula zenye wameweka kwa fridge, zingine zinakuanga zime expire. Hakikisha umeangalia hizo machakula kama zime expire. Ukiona wakipika hiyo, we jifanye utaki. Na ndio maana unaonanga Waarabu kila saa ni tumbo tumbo tumbo, wanashindanga tu kwa choo. Juu hawaangaliangi kama machakula zime expire. Vile niliendanga huko, my friend, this is why my mwanaume boss huwa ananipenda mpaka wa leo. Nilienda nikaangalia vitu kwa thalaja, kwa fridge. My friend, zote zilikuwa zimeharibika. Na nika have kuzitoa zote mpaka boss wangu aliita marafiki wake, my brothers wakaona. My friend, nakwambia nilikuwa naitwa kwa jirani nikatoanishe mavitu zenye zime expire nalipwa. Zinakuanga zime expire zingine. Haya, unaona wameweka madawa kwa fridge. Dawa ishaisha expiry date hata ilikuwa 2024, 2025, lakini wanakwambia dawa ikiwa kwa fridge haiharibikangi. We, ile kitu yenye nimejionea mimi ni kama nilikuwa nimeenda huko attachment. Ile mambo yenye nimejionea Uarabuni, hey, we, fear those people. Watakupea dawa na guys, wacheni niwaambie, usikuwe mgonjwa na upewe paracetamol na juu wewe ni mjinga uchukue hiyo dawa ukunywe. Wanapeananga ni mara moja ama inakuanga dawa no, sijui inakuanga dawa gani ya painkiller, Panadol, Panadol. Unaumwa na kifua umepewa Panadol. Unaumwa na meno, by the way, kama unaumwangwa na meno, chukua kale kanini kamsumari kanaitwa ka clove. Make sure wewe ni rafiki wako ka kitu. Kama ni maji ya kubrush nini, so kaka ako uta tu vitu ubrush na hiyo maji yake. Ukiwa unakaakaa hivi, hata tunazuianga, tunaletanga harufu mzuri. Kama unanuka mdomo, chukua umumunye tu, kana kuletea harufu mzuri. Alafu kama meno yako imetoboka, chukua ufanye fanye hivi yako kakitu bonde bonde, uweke yako kapowder kwa jino yako ukienda kulala. Utasikia imenyamaza ndi kama inakuuma. Ukigargle nini, tuseme una brush meno, tumia hiyo maji. Saa zingine chukua hiyo maji yenye ulikuwa umesoak, kama ni warm, ufanye fanye hivyo. Inasaidianga meno. So, acheni tumalizie hapo. Nilikuwa nimekuja kuwaambia Riziki mwenye alikuja na breast na cervical cancer hapa Kenya ameweza kutuacha, alituacha jana. That is when I got the news. So, protection. I'm praying for you Kenyans wenye mko Gulf countries, mkuje mkiwa wazima, msiwahi kuja na casket kwa sababu mlienda kufanya kazi huko, nyinyi ni watu wenye mnajituma. Yeah, so bye for now.